Tunaendelea na somo letu lile lenye kichwa chenye maneno yanayosema utumwa wa dhambi. Bado tuna mtiririko wetu, bado hatujafika mahali, lakini kuna mahali tumeenda. Sasa tulianza kuangalia mambo yanayoweza kukusaidia kuishinda dhambi. Tuliangalia cha kwanza, hakikisha neno la Mungu linakaa kwa wingi, sio tu neno, kwa wingi ndani ya moyo wako. Ajenda yetu ya pili ambayo ndio tunaendelea nayo, maombi binafsi. Maombi binafsi. Jumatatu tulianza kuangalia mifano ya watu waliokuwa na maombi binafsi. Tuliona mtu wa kwanza ni Yesu mwenyewe, tulimwona mtu wa pili ni Daniel. Sasa tuko kwa mtu wa tatu anaitwa Eliya. Eliya tulisoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 41 mpaka 45. Wafalme wa Kwanza 18 41 mpaka 45 ni habari ambazo zinatuonyesha namna ambavyo Eliya baada ya kuomba Mungu ashushe moto kwenye ile madhabahu, anapanda kwenye kilele cha mlima Karmeli, akapiga magoti na kusujudu, akainama na kuomba. Sasa nilikwambia hiyo habari inatupa vitu vingi ndani yake. Kuna baadhi ya watu walioandika vitabu kadha wa kadha, wanapoainisha habari za sifa za Eliya kwenye maombi ya mtu binafsi wanamtajia sifa zifuatazo. Nilikwambia Eliya ni miongoni mwa watu walioitwa mashujaa wa maombi. Ukitafuta watu ambao walikuwa ni mashujaa kweli kwenye kona ya maombi, Eliya ni mmojawapo. Lakini pia Eliya ni miongoni mwa watu waliokuwa waombaji waliojitoa. Lakini pia nikakwambia ni miongoni mwa waombaji walioomba kwa kumaanisha. Ni miongoni mwa waombaji walioomba kwa kujikana. Alijua kukaa magotini. Siri ya Eliya ilikuwa kwenye magoti. Na nilikwambia aliamini Eliya kwamba yote yanawezekana kwa maombi, tena kwenye magoti, sio kwenye dhehebu, kwenye huduma, kwenye kanisa fulani. Eliya aliamini magoti yanayo majibu ya mambo mengi, kitu ambacho kimekuwa haba sana kwenye kanisa tulilo nalo. Aliamini kuwa akipiga magoti, aliamini maombi, na ndio maana alikuwa akipiga magoti muda mrefu kuliko chochote kwenye maisha yake. Kipaumbele chake kwake ilikuwa ni maombi, tena kwenye magoti. Kila ajenda aliyokuwa nayo Eliya aliipeleka kwenye magoti, kwa sababu ndiko alikojua ndiko kwenye chimbuko la kujibiwa kwake. Alikuwa na muda mrefu na mwingi magotini, mpaka hawa waandishi wa hivyo vitabu wanasema magoti ya Eliya yalikuwa na sugu kama ya ngamia. Kwa nini? Alikuwa na muda mrefu kwenye maombi. Alikuwa akipiga magoti hanyenyuki. Alikuwa akipiga magoti hajihurumii. Alikuwa akipiga magoti anamaanisha. Wewe ukipiga magoti dakika mbili tu unaanza kusema magoti yanauma. Mara umesikia mtu anabisha umetoka. Eliya alikuwa akipiga magoti mpaka ndani yake amesikia amani ya kuvuka. Kwa hiyo nikakupa tahadhari kwamba epuka kudhani kuwa huwezi kuomba ila kina fulani. Hiyo ni mbaya sana kwenye mfumo wa kiimani na kwa mtu wa rohoni. Jambo la pili nikakwambia epuka kudhani Yesu wa fulani ndiye mkubwa anayeweza kujibu kuliko Yesu yoyote. Nilikwambia kama tungekuwa tunampima kwa kilo, Yesu aliyoko ndani yako ndiye aliyoko ndani ya mwingine. Kwa hiyo anaweza kufanya kama anavyofanya kwa wengine. Muamini, muingize kazini, mtumie, utaona matokeo kama unavyosikia kwa wengine. Nikakwambia jambo la tatu, epuka hali ya kujilemaza na kuwa na niliweke vizuri. Epuka hali ya kujilemaza kuwa nitamwambia ama nitamtafuta fulani aombe kwa niaba yangu, wakati wewe umelala tu kitandani ama unaendelea na shughuli zako. Akwambia wengine nao wakabidhi pia wana mambo yao, hawana huo muda wa kukuombea. Wanaweza kakwambia tunakuombea, lakini kiuhalisia mwenye maumivu ya mahala anapopita ni yule aliyeumizwa. Kwa hiyo epuka kudhani ya kwamba kuna watu wanakuombea wakati wewe hushughuliki na maombi. Jambo la nne nikakwambia epuka kudhani pito lako kila mtumishi anaweza kukuvusha. Nilikwambia si kila mtumishi amepakwa mafuta kulibeba kila jambo ulilonalo. Na ndio maana kabla hujanyanyua simu yako kumpigia mtumishi, hakikisha umepata maelekezo, msukumo toka ndani ya moyo wako kwamba huyo mtu Ndiye mtu sahihi aliyebeba hatima yako. Narudia tena hiyo ajenda. Si kila mtumishi amebebeshwa, amepakwa mafuta kwa ajili ya ajenda yako. Kuna mwingine ni kweli ana upako na ana nguvu ya Mungu, lakini hajapakwa mafuta kwa ajili ya tatizo lako. Na ndio maana huwa ninapata shida kwa wale ambao akipiga simu kwa mtumishi huyu akiona anapatikana, anapiga kwa mtumishi huyu, anapiga kwa mtumishi huyu, yani ni kama ka mfumo fulani. Haiko hivyo. Kama kuna msukumo wa kimaelekezo wa kumpelekea mtumishi fulani ajenda yako, ni huyo. Hakikisha kwa gharama na kwa namna yoyote unafanya hivyo. Nimekutana na watu wengi kwenye ushauri wanaokuja, ananieleza namna ambavyo alianza huduma hiyo na mtumishi fulani, na unaona namna ambavyo kuna hatua wamepiga, halafu anatamani na wewe umwombee. Wengine nimekuwa nikiwakatalia nikiambia rudi kwa yule mtumishi mlianza naye, kwa sababu ninaona hatua mliopiga, mahali mlikoanza, kuna jawabu la kile unachotamani kuvuka kupitia huyo mtumishi. Sasa sio watumishi wote watakwambia hivyo, wengine watatamani wewe unakuja kwao tu. Mimi ninachofahamu ni kwamba sijabeba mzigo wa kumwombea kila mtu. Kuna watu ambao ukija sina cha kwako, lakini kama ndani yangu nitasikia mzigo wa hicho ulichokibeba, tutakibeba pamoja. Kwa hata wewe kabla ya kunyanyua mguu kwenda mahali, hakikisha ndani yako umepata msukumo wa kufanya hivyo. Sio msukumo wa kwa sababu naumwa, msukumo wa kimaelekezo. Ajenda hii ipeleke kwa mtu fulani, ndiye niliyempaka mafuta kwa ajili ya jambo hilo. Vinginevyo utajikuta una orodha kubwa ya watumishi lakini hujavuka. Si kwa sababu Mungu hawezi, lakini haupo kwenye mazingira sahihi ya mtu sahihi kukuvusha kwenye hiyo kona. Saa zingine unamwacha mchungaji wako, kumbe ndiye aliyebeba hiyo hatima yako. Unamwacha mwinjilisti wako, kumbe ndiye aliyebeba hicho cha kwako na ukavuka salama. Kwa ni vizuri sana kuwa na utulivu kabla hujanyanyua mguu, lakini mwombaji wa kwanza ni wewe. Sasa inapofika mahali unahitaji mtu mwingine, sikilize ndani yako msukumo wa nini na mahali gani uweze kufanya. Lakini pia lazima ujue kuwa maombi binafsi yanaongeza nguvu yako kiroho, yanakufanya uwe karibu na Mungu, yanaboresha ushirika na mahusiano yako na Mungu, lakini pia yanaimarisha misuli yako ya kiimani kumtegemea Mungu. Ninarudia kipande hicho. Lakini lazima ujue ya kuwa maombi binafsi yale ya kwako, kufunga na kuomba, kuwa na mkesha binafsi, kuomba muda mrefu, yanaongeza nguvu, yanaongeza nguvu kiroho, yanakufanya uwe karibu na Mungu wako, yanaboresha ushirika na mahusiano yako na Mungu, yanaboresha misuli yako ya kiimani kumtegemea Mungu, yanakufanya umjue Mungu zaidi, na hasa unapovushwa mahali kwa maombi binafsi, unajua kumbe Mungu wako anaweza kujibu hata wewe ukiomba kuliko kuwategemea wengine. Lakini pia cha mwisho, maombi ni fensi yako kiulinzi, kitu ambacho ndicho tulichomaliza nacho siku ya Jumatatu. Sasa leo nihitimishe nacho kabla sijakupa ajenda namba 3. Yesu anapowaambia wanafunzi wake ombeni, kwa maana nyingine alikuwa anawaambia wanafunzi wake mkaribieni Mungu. Kwa hiyo kuomba ni kumkaribia Mungu, kutokuomba ni kujitenga na Mungu wako. Hiyo sentensi ni muhimu sana. Kwa hiyo wewe unapokuwa hutaki kuomba, unategemea watu wengine waombe, maana yake unajitenga na Mungu wako na unawafanya wanaokuombea wamkaribie Mungu wako. Hiyo sentensi ni muhimu sana. Hebu tusome Yakobo. Yakobo 4 ule mstari wa 8, uone kilichoandikwa kwenye hiyo kona. Yakobo 4 mstari wa 8, kuna kitu muhimu sana kwenye hiyo kona. Anasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Nilichotaka ukione cha kwanza anaposema mkaribieni Mungu. Unapoomba, maombi ni miongoni mwa hatua ama ngazi, daraja linalotusogeza na kutukaribisha karibu na Mungu. Kwa hiyo unapopata nafasi ya kwenda kwenye chumba chako cha ndani kuomba, tafsiri yake, maana yake unamkaribia Mungu. Sasa ningezungumza matokeo ya kumkaribia Mungu, ningetaja vitu vingi mahali hapa, vitu vingi sana, lakini nilichotaka ukidake, Yesu alipokuwa anawaambia wanafunzi wake ombeni, Alimaanisha wamkaribie Mungu. Maombi ni daraja, ni hatua, ni ngazi, ni mfumo unaotufanya tumkaribie Mungu. Kwa hiyo kadiri unavyoomba, manake ndivyo unavyomkaribia Mungu. Na kadiri unavyomkaribia Mungu ndivyo unavyojitambua na kumtambua Mungu wako. Lakini pia ndipo mahali tunapofinyangwa, tunapojibiwa, tunapoponywa, tunapofanikishwa na kujitambua nafasi yetu ni nani, na saa zingine na kujijua ya kwamba tu wenye dhambi na kufanya matengenezo. Isaya alipomkaribia Mungu ndipo alipojua ya kwamba yeye ni mchafu, akatakasika kwa kaa la moto. Lakini tafsiri ya pili, Yesu alipokuwa anawaambia wanafunzi wake ombeni, alikuwa anamaanisha wamtafute Mungu, wamtafute Mungu. Kuomba ni kutafuta uso wa Mungu. Kuomba ni kumtafuta Mungu wako. Angalia Isaya 55 mstari wa 6. Isaya 55 mstari wa 6 anasema hivi, mtafuteni Bwana madamu anapatikana, mwiteni. Tunamwita kwa namna gani? Kwa maombi, madamu yu karibu. Kwa hiyo mfumo wa maombi binafsi ni mfumo wa kutafuta uso wa Mungu madamu anapatikana. Kwa hiyo ukitaka kujua namna ya Mungu anavyopatikana, waulize waombaji wanavyokuwa kwenye maombi na namna ambavyo wanamuona Mungu kupitia hayo maombi. Kwa hiyo kuomba ni kumtafuta Mungu, na ndio maana unapomwita Mungu kupitia maombi anajibu, anafanya. Kwa nini? Anapotafutwa anapatikana, anapotafutwa anaonekana, anapotafutwa anajidhihirisha. Kwa hiyo moyo wa mtu unapodhamiria ya kwamba usiku wa leo ninaacha kitanda, ninaomba, maana yake unaamua kumtafuta Mungu badala ya kulala. Unapoamua kuacha chakula, maana yake ule muda wa chakula unautenga kutafuta uso wa Bwana. Lakini hapo hapo kipengele cha pili, kuomba maana yake ni kumwita Mungu wako. Ile hiyo 55 Isaya mstari wa 6b anasema mwiteni madam anasema sita, anasema mwiteni madamu yu karibu. Kwa hiyo kuomba manake ni kumkaribia Mungu moja, kumtafuta Mungu mbili, lakini la tatu ni kumwita Mungu. Unisikilize, kadiri maombi yanavyokuwa ndiyo msingi wako wa maisha, anasema huu unakutengenezea uhakika wa matokeo kwenye maisha ya kwako kuwa salama, kwamba utalindwa, utawezeshwa, utapiganiwa na kutetewa. Narudia hii sentence. Kadiri maombi yanavyokuwa ndiyo msingi, ndiyo chanzo, ndiyo muhimili wa maisha ya kwako, unatengeneza uhakika wa kuwa salama, wa kulindwa, wa kuwezeshwa, kupiganiwa na kutetewa. Ndiyo maana ni muhimu sana pale unapopita nyakati ngumu na nzito, anza kuanza kuomba wewe. Kwa nini tunasisitiza wewe kuanza kuomba kwanza? Kwa sababu wewe ndio unayejua maumivu. Wewe ndio unayejua ugumu wa pito lako. Wewe ndiye mwenye kiu sahihi ya kuvuka na kupona. Anasema kule mtaani, aliyefiwa ndiye anayeanzisha msiba. Aliyefiwa ndiye anayeanza kulia. Kwa hiyo ukianza kulia, watu wa kusapoti wakati tayari umeanza kulia. Nadhani utakuwa umepata picha ya umuhimu wa maombi binafsi kama njia ya usalama kuto kuingia kwenye dhambi, lakini pia kama njia inayofanya uwe salama kiulinzi na mambo kadha wa kadha tuliyoyaainisha huko ndani. Tunazungumza namna ya kuweza kuishinda dhambi. Tunazungumza kichwa cha somo chenye maneno yanayosema utumwa wa dhambi. Niruhusu niseme jambo la tatu leo. Jambo la tatu linaloweza kukusaidia kushinda dhambi. Kushinda dhambi ndio ajenda yetu. Tumesema unawezaje kushinda dhambi? Neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako. Jambo la pili, hakikisha una maombi binafsi, maombi binafsi. Jambo la tatu, hakikisha unampenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako, kwa roho yako, kwa akili zako na kwa nguvu zako zote. Narudia, unapotaka kuishinda dhambi kwenye maisha yako, hakikisha unampenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na kwa akili zako zote, na kwa nguvu zako zote. Huko ndiko kuliko na siri ya ushindi dhidi ya dhambi, kumpenda Bwana Mungu wako. Ningetaka nikuulize swali hili mpenzi msikilizaji wangu. Je, unampenda Mungu wako?
Unampenda Mungu wako? Yaani hapo siangalie kulia wala kushoto, simpepesee macho mwingine. Swala la kumpenda Mungu halihitaji uthibitisho wa mtu wa tatu. Narudia tena, je, ni kweli unampenda Mungu wako? Huko ndani kuna vitu vinavyoashiria ya kwamba wewe na Mungu mnapendana. Sio tu, sio kasema nampenda kwa sababu naenda kanisani, nampenda kwa sababu mimi nasali kanisa. Unampenda Mungu wako? Sio kasema mimi kwa sababu nimezaliwa kwenye familia ya Kikristo, mimi ni familia ya watu. Nimekuuliza, unampenda Mungu wako? Miongoni mwa silaha ya ushindi dhidi ya dhambi ni moyo wa Mkristo kumpenda Mungu wake. Narudia tena, unampenda Mungu wako kweli? Sasa wacha tuone mambo kadhaa kwenye hiyo kona, alafu uone namna ambavyo upendo wako kwa Mungu ni silaha tosha ya ushindi dhidi ya dhambi. Tusome mistari kadhaa kutoka kwenye vitabu tofauti tofauti, alafu tuone muda wetu taturuhusu kwenda mpaka dakika ngapi. Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 5. Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 5. Kama uko na Biblia, fungua Biblia yako. Kama unaandika, andika Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 5. Biblia inasema hivi: nawe, ningetamani hapo weke jina lako, ningekuwa ni mimi ningesema nawe wito umpende Bwana Mungu wako. Angalia kwa namna gani? Moja, kwa moyo wako wote. Sio kama umeona hiyo sentence, kwa moyo wako wote. Maana yake kusiwe na chembe chembe ya kuto kumpenda Mungu kwa namna yoyote. Kwenye kona ya kwanza, moyo wako, moyo wako. Kwa hiyo tukienda kwenye moyo wako tukapima upendo wako kwa Mungu, tuone 100% unampenda Mungu. Nauliza tena, je, ni kweli unampenda Mungu wako? Jambo la pili, anasema na kwa roho yako yote. Hawakuweka hayo maneno ili kujazilizia sentensi, walimaanisha ukitaka kuwa salama dhidi ya dhambi, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Kwa hiyo Kumbukumbu la Torati anatuambia tumpende Mungu kwa moyo, kwa roho na kwa nguvu. Yaani tukipita kwenye hayo maeneo, tukaweka vipimo, tukaweka vigezo vyetu, tuone 100% umempenda Mungu. Kuna kitu nisije nikakisahau baadaye. Kuna watu wengi wamekosea kwenye hii kona, na hasa walioko kwenye ndoa au kwenye mahusiano. Unisikilize, namba moja kwenye maisha ya kwako, kama wewe una imani juu ya Mungu wako, anayepaswa kupendwa kwanza ni Mungu. Sasa kuna watu wametanguliza wake na waume zao hapo. No, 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 hiyo sio nafasi yake. Huyo mke au mume aliyekupa ni Mungu. Huyo mliye naye kwenye mahusiano, mtarajiwa wako aliyekupa ni Mungu. Kwa hiyo namba moja, Mungu. Ukikosea ukamweka mume au mke kwenye hiyo kona, lazima ugomvi utaingia. Kwa nini? Mungu ana wivu kama mumeo na mkeo alivyo na wivu. Oh, Mungu tusaidie. Inapofika mahali kuna vitu huwezi ukafanya ili kumpendeza Mungu wako, kumpendeza mume wako badala ya Mungu, utagombana tu na Mungu wako. Sasa hapo ninazungumza habari za hekima pia, kwa sababu si kila kitu kinaweza kikakaa kwenye hiyo nafasi. Lakini nilichotamani ukione, namba moja ni Mungu, namba mbili ni mume au mke, namba tatu kama mna watoto, watoto, namba nne pale chini kinachofuata ni vitu vingine vinavyofuata. Sasa unaweza ukaona huo mtiririko, Mungu lazima awe namba moja. Ndio maana Musa kwenye hiki kitabu cha Kumbukumbu anatuambia ya kwamba unapotaka kuonyesha kwamba mfumo wako wa kiprotokali kwenye upendo umekaa sawa, lazima moja awe ni Mungu. Haimaanishi umdharau mume wako, lakini mume wako au mke wako ajue unampenda Mungu wako. Namba mbili, anasema si tu kwamba umpende, anasema umpende kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Kuna mambo yamevurugika kwenye ndoa kwa sababu hatujampenda Mungu kiasi hicho cha kumaanisha.
Sasa nilisema tutasoma mistari kadha wa kadha. Hapa kwenye Kumbukumbu la Torati ametaja mambo matatu: kwa moyo wako, kwa roho yako na kwa nguvu zako. Hebu tuone Mathayo anasemaje. Mathayo, nilipoona hii habari ni muhimu kiasi hiki, nikatamani pia nisome na kona nyingine. Mathayo 22 mstari wa 37. Mathayo 22:37. Kuna kitu pia ninataka tukione kwenye hiyo kona 37. Anaangalia anachosema, akamwambia, mpende Bwana Mungu wako, moja, kwa moyo wako wote. Tena wote wameandika vile vile, kwa moyo wako wote. Mbili, na kwa roho yako yote. Tatu, na kwa akili zako zote. Unaona hayo mambo matatu? Hapa ameongeza akili, hajataja nguvu ambayo imetajwa kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu. Kwa hiyo tungeweza kusema tukijumlisha na kile cha kutoka kwenye Kumbukumbu, tungeweza kusema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako, kwa roho yako, kwa nguvu zako na kwa akili zako. Mungu kwanza. Kitu ambacho hata Marko kwenye ile Marko 12:30, Marko 12:30 ameainisha kwa kiwango hicho hicho. Yeye ametaja lile neno nguvu. Kwa hiyo tunayaona mambo manne ya vigezo vinavyopaswa kuvipima kama kweli unampenda Mungu wako: roho yako, moyo wako, akili yako na nguvu zako vinapaswa vionyeshe ya kwamba unampenda Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tungetamani kuingia ndani, tungezama sana huko ndani, tusingetoka mapema. Lakini unapozungumza habari za roho, ni mahali palipobeba mahusiano yako na Mungu, ushirika wako na Mungu, kuabudu, kufanya ibada, kuomba. Chanzo huwa kwenye roho yako. Tunapozungumzia moyo, tunazungumzia habari za akili, ufahamu na maamuzi. Maanake vyovyote vinavyohusiana na akili, maamuzi na hisia, Mungu kwanza kabla ya chochote, ndio kwenye moyo. Tunapozungumza habari za kwenye akili, tunarudi pale kwenye nafsi. Tunapozungumza kwenye nguvu, manake utendaji wako wa kazi, ratiba zako za kutwa, maana yake Mungu apewe nafasi ya kwanza. Nimejaribu angalau kuainisha vitu vichache kwa habari ya namna unavyopaswa kumpenda Mungu wako. Na ajenda yetu inasema hivi: miongoni mwa silaha ya ushindi dhidi ya dhambi ni moyo wa mtu kumpenda Mungu. Kuwa tayari kwa lolote kwa ajili ya Mungu wako. Mungu kupewa nafasi stahiki kwenye nyanja zote. Sasa wacha nikupeleke kwenye hii kona, itakusaidia. Kumbuka, kumpenda Mungu maana yake ni hizi. Nilienda kwa wenzetu wa kamusi kusoma lile neno kupenda ama upendo. Niliona namna ambavyo wameliainisha vizuri sana, kupenda ama upendo. Sasa nianzie hapo ili likusaidia, likupe picha kamili. Unaposoma hivi vitu ni muhimu sana pia kupata picha ya wenzetu wanalitazamaje ama wanalionaje kwenye hiyo kona. Sasa nataka nisome kitu ambacho kipo ili kusaidie. Tunazungumzia habari za upendo ama kupenda, na wenzetu wametumia neno upendano. Anasema ni matendo au namna ya kupendana. Sasa nikaona bado halinikolei. Mimi nikaenda ndani kidogo kwamba mahali palipo na upendo pana kuthamini. Mtu anayekupenda anakuthamini. Kukuthamini maana yake ni nini? Kukuthamini maana yake ni kukujali, ile hadhi ya utu wako anaibeba. Sio kama tunaenda pamoja. Yaani huyu mtu anayekuthamini hata kubali uumie, halafu asijali maumivu yako, kushiriki kwa sehemu ili angalau kuwa faraja kwenye maumivu yako. Kuthamini. Kwa hiyo huyu ukimwambia unaumwa, yuko tayari kusitisha mambo yake, ahakikisha anakupeleka hospitali, ahakikisha anashughulika na hilo tatizo, ahakikishe anakupa faraja katikati ya maumivu. Huko ndiko kuthamini. Kwa hiyo mtu yoyote akikwambia anakupenda, huoni kukuthamini, jiulize hayo maswali, huo ndio upendo gani? Na ndio maana huwa ninawaambia watu, miongoni mwa kipindi ambacho napaswa uone upendo ni kipindi cha uchumba. Hakuna mtu ambaye kwenye uchumba huwa anaonyesha makucha yake. Ukiona mtu kwenye uchumba tu mnaanza kupigana, wala usituulize sisi kwamba huyu ndo mwenyewe au sio. Kuthamini, Sasa simaanishi baada ya uchumba hakuna kuthaminiana, lakini huko ndiko kunakoweza kukutengenezea msingi wa kule mnakoenda. Lakini pia swali la pili, kwenye upendo kuna kutoa nafasi ya kwanza. Na ndio maana nilikwambia kule mwanzoni, tukisema unampenda Mungu, manake Mungu anapaswa kuwa first priority. Kitu chako, chaguo lako, wazo lako, mpangilio wako wa kwanza, Mungu kwanza. Na ndio maana kwa wale watu wanaojua hili, anaponyenyuka kitandani kabla lolote, ana neno la asante kwa Mungu aliyemsababisha awe hivyo. Kabla hajafanya shughuli zake, Mungu kwanza. Kabla hajapiga hatua, Mungu anamtambua, anamtanguliza, anamtaja na kumtarajia Mungu katika chochote anachokifanya. Huo ndio upendo wa Mungu, kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Iwe ni kwenye mshahara wako, Mungu kwanza. Iwe ni kazini kwako, ni Mungu kwanza. Iwe ni maamuzi yako, Mungu kwanza. Iwe ni chochote unachotaka kufanya, Mungu kwanza. Kama moyo wako unajua ya kwamba unampenda Mungu wako. Kwa hiyo kupenda Mungu ni pamoja na kumpa nafasi ya kwanza. Lakini jambo la tatu, kumpenda Mungu manake ni kumpa hadhi anayostahili. Hadhi anayostahili, kutambua cheo chake, uungu wake, ukuu wake na uwezo wake, na kuuthamini ya kwamba Mungu wako ni vyote katika yote, ni kila kitu, ni zaidi ya vyote. Kwa hiyo kama ndani yako kumejengeka kitu cha namna hii, maana yake unampenda Mungu wako. Lakini pia kumpenda Mungu manake ni kumtanguliza kuliko vyote. Nimelitaja hili lingine, na kumpa nafasi anayoistahili. Ama tungeweza kutumia lile neno la kiwanasiasa, kumpa kipaumbele. Sasa angalia, Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako, kwa maana ya kumthamini, kumpa nafasi ya kwanza, kumpa hadhi yake, kumtanguliza na kumpa kipaumbele. Katika nyanja hizi nne anasema kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na kwa nguvu zako na kwa akili zako zote. Tunapotaka kupima kiwango cha upendo wako kwa Mungu kwenye nyanja zote, tuone Mungu ni namba moja. Tuone Mungu ndiye unayemtanguliza. Maisha yako, ongea yako, tembea yako, imtambulishe Mungu wako. Na ndio maana wakati Yesu anasulubiwa, unakumbuka yale mambo, miongoni mwa kijakazi alisema, hakika huyu, anamsema Petro, ni miongoni mwa wale wanafunzi, kwa sababu hata mwendo wake, mavazi yake vinamtambulisha ya kwamba huyu ni miongoni mwake. Hivi wewe ni kweli ukikaa katikati ya watu wanamuona Kristo? Hivi wewe mavazi yako yanamtambulisha Kristo? Hivi wewe ishi yako pale ofisini inamtambulisha Kristo? Hivi wewe pale unapofanyia biashara wanamuona Kristo kwenye biashara zako na kazi zako? Tunamuona Kristo ama tunaona mtu mwingine tofauti na Kristo? Kwa sababu kama moyo wako unampenda Mungu, tutauona uungu kwenye maisha ya kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa anaposema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo, kwa roho, kwa nguvu na kwa akili zako, hii maana yake unapaswa kumpenda Mungu wako kwa namna zote. Yaani mtu asikunase kwenye kona yoyote isipokuwa kwa Mungu. Sasa kwa wale wanaofuatilia habari za Daniel wanakumbuka ya kwamba kuna alipohamia ugenini, walipoendwa kwa ajili ya kuweza kuandaliwa kuwa watendakazi wa mfalme, walipelekwa kwanza chuoni, wakafundishwa zile desturi na mila na taratibu za kuhudumia kwa mfalme, na wakaonekana wanafaa, na hawa watu wakapewa nafasi kubwa sana. Wale waliowakuta wakajisikia vibaya, kwa nini Daniel anapewa cheo? Kwa hiyo wakaanza kutafuta namna ya hila ili kumfanya Daniel asipate ile nafasi aliyonayo ama kuivuruga. Wakawinda, hawakufanikiwa kuona chochote. Mwisho wa siku wakajua ili kumpata Daniel lazima tumbane kwenye kona ya Mungu wake. Kwa hiyo wakatengeneza ajenda kwamba kwa mwezi mzima asiwepo mtu anayeabudu kwa Mungu mwingine yoyote isipokuwa kwa Mungu isipokuwa kwa mfalme. Daniel hilo lilimshinda. Akafungua madirisha kuelekea Yerusalemu, akaomba mara tatu kutwa. Unakumbuka tulisoma zile habari kule juu. Na huko ndiko walikomkamata Daniel. Nilichotaka ukione ni nini? Hawakufanikiwa kumnasa Daniel kwenye nyanja zingine isipokuwa kwenye nyanja ya Mungu wake.
Kwa hiyo tunaposema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo, kwa roho, kwa nguvu na kwa akili zako, manake kwa namna zote zionyeshe ya kwamba unampenda Mungu. Kiswahili kingine tungeweza kusema umpende Bwana Mungu wako kwa viwango vyote. Kwa tafsiri ya nani tungeweza kusema umpende Bwana Mungu wako kwa hali zote. Sasa unisikilize. Unapompenda Mungu wako kwa namna hizi, kwa maana ya namna, kiwango na hali zote, utajikuta ndani yako kinazalishwa ama kunazalishwa mambo yafuatayo. Yako mambo karibia matano hivi, nilitaje tu moja leo, halafu tupate mahitaji yako. Unapojikuta unampenda Bwana Mungu wako kwa namna, kwa viwango na kwa hali zote, anasema ndani yako kunazalishwa mambo yafuatayo matano. Nitataja moja tu leo, halafu tupate muda wa kupokea mahitaji yako. Angalia, jambo la kwanza, utajikuta unapenda kufanya yanayompendeza Mungu wala si vinginevyo. Hiyo sentensi ni muhimu sana. Utajikuta unapenda kufanya yanayompendeza Mungu wala si vinginevyo. Kinyume chake manake humpendi Mungu wako. Hiyo ni sentensi ngumu sana. Ukiona unafanya yanayomchukiza Mungu, manake kiwango chako cha kumpenda Mungu kina wasiwasi, kina shida mahali. Sasa hebu tusome Kumbukumbu la Torati 11 mstari ule wa kwanza, uone kilichoandikwa kwenye hiyo kona. Kumbukumbu la Torati 11, ninawinda ule mstari wa kwanza. Kuna kitu ambacho ninataka ukidake kwenye hiyo kona. O Yesu nisaidie. Kama una Biblia kwako, Kumbukumbu la Torati 11, ninawinda ule mstari wa kwanza, 11. 11 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: kwa ajili ya hili mpende Bwana Mungu wako. Unaona sentensi hiyo, mpende Bwana Mungu wako, kwa maana ya mthamini, mjali, mtangulize. Anasema na kushika siku zote, sio siku moja, mausia yake, mausia yake, mausia yake, na amri zake, na hukumu zake, na maagizo yake. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia tena, anasema kwa ajili ya hili mpende Bwana Mungu wako na kushika siku zote, sio siku moja, siku zote, mausia yake na amri zake na hukumu zake na maagizo yake. Kwa hiyo tukitaka kujua ya kwamba unampenda Mungu, hatuhitaji kukuuliza unampenda Mungu. Tutaona kwenye maisha yako umeyashika mausia ya Mungu, unazitii amri za Mungu, umezishika hukumu za Mungu, unayafuata maagizo ya Mungu. Tunapoona unafanya mambo hayo, tunajua unampenda Mungu. Kwa nini? Moyo wa mtu unaompenda Mungu uko tayari kufanya kila kitu kinachomfurahisha na kumpendeza Mungu. Hayuko tayari kufanya vitu vilivyoko kinyume. Hayuko tayari ya kufanya vitu vinavyoufanya ushirika na mahusiano yake na Mungu vivurugike. Yuko tayari kwa gharama na namna yoyote kufanya vya kimungu. Kwa mfano, tumesema jamani, hii ni ibada, tusipige simu pamoja na redio. Hautakuwa tayari kufanya kinyume, kwa sababu najua hii ni madhabahu, hii ni ibada, ni mahali pa Mungu. Tukisema jamani, tumekubaliana haya, kule kanisani inawezekana utaratibu wetu ni kufanya 1, 2, 3 kwenye ibada. Wewe unafanya kinyume, maana yake kama ni mahali pa ibada na ni jambo la kiibada, unavuruga ibada, maana yake wewe unafanya kinyume. Haya, tunazo zile amri za Mungu. Haya, tunayo maagizo ya Mungu. Neno la Mungu linatufundisha kufanya vitu vingi, kwa sababu kuna vitu ambavyo Roho Mtakatifu kupitia kusoma neno la Mungu atakwambia na hiki hakiko vizuri. Kuna mtu mmoja akaambia mtumishi, kwani sigara zimeandikwa wapi ni dhambi? Si kila kitu kimeandikwa kwenye Biblia. Vingine Roho Mtakatifu atakusemesha kwamba hiki si sawa, kwa sababu si kila kitu kinachotumika sasa kilikuwepo zama hizo. Mathalani, kipindi cha Yesu kulikuwa hakuna smartphone. Kwa kuna vitu kwenye smartphone inawezekana huwezi kuvikuta kwenye Biblia, lakini vikawa ni vyanzo vya dhambi. Sasa nikwambie hivi, kuna vitu ambavyo sio dhambi, lakini ni mlango wa dhambi. Kwa tunapozungumza habari za kumpenda Mungu, ukaambiwa kwamba hiki na hiki usikifanye, na wanaokuambia ni viongozi wako wa kiroho, na wewe ukaamua kufanya vile unavyopenda, unasema na mimi nina maamuzi ya kwangu. Huko ni kuyakiuka maagizo, huko ni kukiuka hukumu, sheria na amri za Mungu kupitia watumishi, kwa sababu Mungu pia anatumia watu. Anaweza akatumia watu kusema kitu fulani kwamba hiki kitu si kizuri, msifanye jambo hili, msifanye na hiki na hiki. Wewe ukaamua kufanya kwa ukaidi wako, utakuwa umefanya kitu tofauti. Nakumbuka Kama moyo wako unampenda Mungu, utatamani wakati wowote kufanya sio vile ulivyoambiwa, na hata ambavyo hujaambiwa, lakini unajua hivi vinaharibu mahusiano na ushirika wangu na Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki. Tukikutana siku ya Jumatatu tutaanzia hapo. Bado tuko kwenye ajenda namba 3 inayosema miongoni mwa silaha ya ushindi dhidi ya dhambi ni moyo wako kumpenda Mungu. Na kumpenda kwa kiwango gani? Kwa moyo wako, kwa roho yako, kwa akili zako na kwa nguvu zako. Kumpenda Mungu katika namna, viwango na hali zote. Hiyo ni silaha kubwa kumshinda mwovu adui shetani katika kona yoyote ya kufanya dhambi. Tutakapokuja Jumatatu tutaingia kwa undani kidogo kuainisha mambo mengine. Kabla hatujapokea simu zako, basi wacha tumshukuru Mungu. Tunalibariki jina lako Kristo Yesu, Mungu wetu na msaada wetu wa karibu. Asante kwa uaminifu wema wako. Umekuwa kwetu Baba, umekuwa kwetu Mungu, umekuwa ukamilifu na utoshelevu. Asante kwa msikilizaji wetu na kwa kila mmoja aliyepata neema hii ya kusikiliza kipande cha leo cha juu ya upendo kwa ajili yako. Tusaidie Bwana, inawezekana hatujafanya kwa kiwango kinachotakiwa, lakini kwa neema yako tunatamani utuwezeshe. Katika jina la Yesu tunawaleta mikononi mwako wote wanaotusikiliza mahali wanapopita, kama bado hawajakupenda kwa moyo, kwa roho, kwa nguvu na kwa akili zako, Mungu wajalie hiyo neema, wavuke mahali hapo ili jina lako lipate kutukuzwa. Tunaleta hata kipindi cha upokeaji wa mahitaji, tupe utulivu, tupe watu sahihi ambao umewakusudia kuleta mahitaji ambayo yatakuja madhabahuni pako. Hata wale ambao hawatataja mahitaji yao, tushikamanishe na neema yako e Mungu kuwasogeza madhabahuni pako. Katika jina la Yesu tunaomba, amen. Namba ya kutuma sadaka ni ile ile ya siku zote, 0757 220 220, 0757 220 220. Karibu dada Potina kwa ajili ya ratiba nyingine.
Amen, amen. Asante sana.